Hello, mambo vipi? Ni Lamonike hapa mazee. Mimi kila siku nasemaga I'm here to clean the street mazee. Leo niko kitaa fulani hapa panaitwa Jacaranda na leo nakuja kufanya ile shughuli ambayo tunafanya kila siku mazee, Loyalty Couples Test. Na leo niko kitaa fulani, unajua lazima tufanye hiyo shughuli kabisa unajua. Mambo vipi bro?
Poa poa.
Waitwa nani msee baba?
Mi naitwa Reinhard.
Mbona ongea kama mtu ambaye ana nguvu hivi?
Eh?
Mbona ongea pole pole msee baba, mbona?
Ah, baridi baridi tu.
Ama mida lunch bado hujaweka kitu tumboni?
Hivyo sasa.
Na umesema unaitwa nani?
Naitwa Reni ama Reinhard.
Hmm?
Reinhard.
Reinhard.
Mm.
Ni jina gumu sana eh. Anyway, mambo vipi Mamilo?
Poa.
Waitwa nani?
Lucy.
Hmm?
Lucy.
Hivi ni kweli nyinyi ni wapenzi ama amekuwa kama anadanganya hivi?
Zote.
Ni mpenzi?
Eh.
Okay, fine. Na mmedate for how long? Mmedate kwa muda kiasi gani?
Ngapi?
Guy, nyota mji.
Si inaelekea mwezi wa 9 hapo. Tumekaa kaa na yeye.
So umekaa like 9 months.
Eh, azim.
Mbona hujamweka tumbo bro? Unajua miezi 9 ni mingi sana kwenye mahusiano.
So muangalie uone.
So amejaza.
Kako sawa, kako sawa. Ah, nimesema tu kuangalia.
Oh, unajua nilikuwa nachunguza tu sikie unasemaje msee baba.
Eh, angalia tu uone kaa
So umemjaza tayari. Lakini vizuri bro, unajua hivyo ndo maisha yanakuaga pia. Anyway, so umesema nyinyi wapenzi sio? Na for example from 0 to 100 unampatia percent ngapi maybe?
Hmm?
From 0, kutoka 0 hadi 100 unampatia ngapi percent?
100.
100 100.
Mm.
Mbona mpa zote Mamilo? Ama sababu amekutia mimba kidogo?
Hapana, hivyo tu.
Oh, sawa. So kutoka 0 to 100 unampatia percent ngapi bro?
Hata 150.
Ah, hapana, 0 to 100 unajua hiyo iko.
Oh, sawa, nampea 100.
Okay, mbona ulikuwa unataka kumpatia 150?
Hmm?
Mbona ulikuwa unataka kumpatia 150?
Juu venye naangalia ananipenda pia mi nampenda. Eh.
Na bro, are you loyal?
Hmm?
Wewe ni mtu mwaminifu kwake?
Kumwamini ama eh.
Ah, okay. Wewe ni mwaminifu, yani ukiangalia maybe kwenye kuna watu ambao ushaiwachatisha kama wapenzi, kuna watu ambao maybe unawataka, ama wewe ni mtu ambaye hajaifikiria vitu kama hizo sababu kuna yeye?
Okay, siwezi kataa. Kuna wenye nimewahi chatisha.
Bado ukiwa kwenye mahusiano naye?
Hmm? But saka tunaanza anza si ati eh.
Okay. Wewe ni mwaminifu Mamilo?
Mm.
Una uhakika?
Mm.
Okay. So na ni changamoto gani ambazo mshaipitia kwa hii miezi 9 kwenye mahusiano?
Hakuna.
So kila kitu kiko sawa.
Mm.
Bro, ni changamoto gani maybe wewe ushaipitia kwenye mahusiano?
Hmm? Ah, sidhani kaa iko juu kila time yenye namuhitaji anakuja kuniona. Eh.
So kukuja kukuona hiyo si yani unahisi kuwa hiyo ndo sasa satisfaction yote ambayo umepata bro. Sasa so hakuna changamoto ushaipitia?
Hakuna. Eh.
Okay, ni kitu gani ambacho mpenzi wako ashaikufanyia ukaridhika na ukafurahi zaidi ukasema mpenzi wangu ni Mnyamwezi, mtu mbadi kabisa. Mtu mzuri lana.
Okay. Mimi hata kaa sina kitu as in ya kwenda nayo kwa nyumba, nikimwomba kaa ako nayo, ananisaidia. Yaani ananisaidia hapa na pale.
Oh, so ni mtu ambaye ako very supportive.
Huwa ananisupport mahali penye sina.
Oh, mazuri mpenzi wako kumbe ni mreal vibaya sana msee. Yaani hivi ni kweli kumbe watu wanaangukia watu wazuri, watoto wa Nyamwezi ambao wanapenda wako very supportive mazee. Mamilo, ni kitu gani mpenzi wako ashaikufanyia hadi ukafurahi?
Kunisaidia.
Kama nini hivi tuseme?
Kama sina kitu, ananipea.
So wakati mwingine kama hana unamsaidia, wakati mwingine huna anakusaidia.
Eh.
Mapenzi yenu ni mazuri Mamilo, mpaka natamani pia nije kupata mshikaji ambaye kama nyinyi, yani ni mapenzi yako kama yenu.
Mm, ni poa.
Okay, so kuna vitu ambavyo huwa tunafanyaga, tunaangalia kwenye simu because umesema mko very loyal. So lazima tuangalie kwenye simu tuone kama mko nyinyi ni watu ambao ni ai, hebu kidogo na huyo ng'ombe ni anakuja kama nini? Hebu kidogo songe hivi. Wah. Huyo ng'ombe ni kama anapiga. Huyo. Wah, hebu tufanyie huko, hebu tufanyie hapa. Noma sana. Kumbe huyo ng'ombe ana nguvu kutuliko bana. Wah. Huyu ng'ombe bro, hebu simama hapa. Tufanye hiyo shughuli, tuendelee kufanya shughuli. Msiwahi mchezea ng'ombe ambaye hamjui kama anapiga apigi. Anyway, sasa okay, mimi nimekupatia dakika sekunde 60 peke yake bro. Kama una makosa uconfess kwa mpenzi wako, mwambie samahani, yenyewe nilikosea kibahati mbaya nini vitu kama hizo. Kama unahisi kama kuna kitu ambacho uko kwenye simu ambacho maybe atakipata kibaya kimkere. Msiangalie sana.
Anyway, watu hukosa lakini Mahali penye kosa, usuluhishe hiyo kosa. Kuna mtu kaa anaweza taka maybe simu ama kitu ingine. Sasa umejua unaweza save jina yake, but sasa mi huwa na save na place yenyewe. Saa maybe anaweza ona kama nimesave hivi, maybe ni dem, but huwa sishughuliki kuchat nao ama kuongea nao.
Oh, so kwenye simu yako huwezi patikana na makosa maybe.
Maybe yenye inaweza patikana ni ile yenye nasema maybe kusave. Kama maybe nikutane na dem, then aongee kitu fulani ama aseme, by the way nimetaka hii simu ama nimetaka kitu fulani nataka uniletee, na save jina yake na place.
So unafanya kazi gani maybe?
Tunafanya kazi ya Safaricom kupeana lines na pia tunapeana simu.
Oh, so ndo maana nimewatoa kule kwenye gari alafu tuje tufanye shughuli. So Mamilo, nimekupatia sekunde 60 ya kuconfess kwa mpenzi wako kama uko na kitu cha ulishaimkosea.
Hakuna.
So kwa simu uko sawa kabisa. Okay, so what we'll do, hebu tubadilishane simu alafu tuangalie venye mnasema hivi ni kweli ama mnakuwa kama mnadanganya hivi.
Mm.
Anyway, badilishana. Hebu tuanzie na nani sasa? Ama ladies first kila siku. Mbona cheka? Hujui hata nini yake msee?
Haya, sijali.
Usitetemeke Mamilo, usiogope. Usitetemeke. Hebu tuanzie kwenye calls, WhatsApp, Facebook, kila sehemu. Naona hapo customer hapo ni na tayari ashafungua kwenye calls. Hebu rudi nyuma. Kwenye hiyo oh, telephone. Simu tofauti. Customer care. Hii namba hajasave ni unaijua? Hii namba hajasave ni nani?
Gani?
Hii hapa 072036.
Au ni msaa tunafanya naye la ameenda la ametoka.
Oh, hivi ni kweli bro?
Ni ukweli.
Sijui hapo kaa ni ukweli. Sijui kaa ni ukweli but inaweza kuwa ukweli.
Toa was. Sawa. Yaani customer care pia dadi babako si ndio? Purity. Daddy line 2. Ama mbona save daddy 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 ama si daddy mwenyewe yule tunajua?
Si ni mwenyewe. Eh.
Oh, sis, na sis umemsave na emoji ya love. Daycare. Purity. Daddy, daddy ni kama mnaongea naye sana. Daddy line 2, daddy, daddy. Mbona udadi unampenda sana lakini vizuri kupenda mtu. Huyu ni babako mzazi?
Eh.
Daddy, daddy imejaa kweli. Lydia, Bro G. Sis, wote ni unawajua?
Nawajua.
Ah, kama unawajua tusipoteze muda mwingi. Hebu turudi tuende kwenye messages. Hapo kwenye messages za inbox. M-Pesa hata tufungue Safaricom tu reactivate M-Pesa nini? Mbona bro unakuwa kama unatetemeka hivi? Usiogope.
Tuko tu sawa.
Sawa. Ehe, Safaricom you have successfully recommended no you have successfully recommended no expiry offer.
Hiyo ni Safaricom.
Oh. Oh, yule mtu 0720 ni huyu.
Mm. Huyo ni adimu.
Oh. Unaona unamtumia sijui ni nini hizo.
Mm.
Pia tuko uwanja. Uwanjani wapi? Ni hapa.
Ni hapa sasa.
Oh. Na huyu mwingine tuko uwanjani nani?
Yeye.
Ana namba 2.
Niko na line mbili, sasa hiyo ingine sijasave.
Oh, zote ni zake.
Eh.
Hapana messages. Umedelete Mamilo? Huh?
Uh-uh.
Uko na WhatsApp? Najua WhatsApp ndo kuna na mambo mengi. Niko wapi hiyo WhatsApp? Oh, yeah. Ai. Mbona ni groups peke yake? Sadoza Association, Love Talk. Wana Love Talk Mamilo. Mbona mnaongea nini kwenye Love Talk hapa? Life Prophetic Ministry. Ni wewe mtu wa kanisa sana, si ndio? Christ Family of Love.
Mm.
Ehe, na unapenda kanisa kweli. Huyu ni nani? Huyu Joseph 0768.
Huyu ni mwenye tunafanya nao kazi.
Mambo poa, uko aje? Poa ni poa na wewe. Pia mimi niko poa, salamu. Au sure hivi ni kweli bro?
Aliona ikitumwa tulikuwa na yeye.
Ni mtu wa kazi?
Tunafanya naye hapa.
Oh, so mimi nakuwa kama nakuwa mfitini hivi. Mchonganishi. Babe ni nani? Missed voice call. Ni wewe?
Ni yeye.
Ni mimi.
Eh, bro, mazee demu wako mbona ni mreal vibaya? Ama ni vile umemtunga mimba tayari? Ametulia kabisa. Umefanya akatulia kabisa. Anyway, huyo Gideon ni nani? Hebu fungua huyo Gideon.
Tunafanya naye hapa.
Ah, so kila mtu anafanya kazi naye.
Huyu tunafanya naye hapa kwa sawa.
Oh, wa Quinta huyo ni dem. Babe ni wewe umesema. Sharon, achana naye. Huyu Jamsave ni nani? Need registration.
Ah, huyo ni customer tu.
Oh, I have a new line. Need registration naona. 8. Huyu ni nani? Hey, hey tu. Huyu ni nani? Ambayo bado hajasave 759 190 imemalizia 78.
Gani? Oh, msichana mwingine hapo.
Mbona hujamsave?
Ah, so, unajua niko na line mbili. Saa hii sijachukua na ID yangu.
Oh, so na feel like haina haja ya kumsave.
Eh. Hakuna haja ya kusave kila mtu kwa hiyo line nyingine.
Wow, sasa wewe naona kama una makosa na alafu una messages mingi mingi. Okay. Uko na data tuingie Facebook tuone.
Sina hata Facebook sija download hapo.
Oh, hebu ngoja tuangalie. Unajua ukisema hii Facebook Lite.
Haifanyi.
Facebook Lite ni gani?
Juzi nini simu bado sija nini.
Oh, hujafanya nini?
Sijaiweka active.
Oh, lakini si utaweza iweka hata sasa hivi tu. Ama una data?
Sina data.
Oh. Okay, mimi na feel like sasa hapa hakuna kitu bro. Mpenzi wako ni mreal vibaya sana bro. Ama ame delete vitu hapa.
Siwezi mtanganyisha haja delete. Iko sawa.
Okay, so inabidi tuangalie yako tuone kama kuna. Mbona unashtuka kama unashtuka hivi bro?
Haina shida, si kuangalia tunaweza kwa.
Hebu sasa fungua yake. Unajua pattern yake?
Mm.
Hey, kila mtu anajua pattern yake. Hilo jina ni lako?
Ha?
Hilo jina umeweka ni lako?
Ah, yake.
Ra? Mbona hajakuweka kwenye wallpaper, amejiweka mwenyewe? Mbona hajakuweka, hujakuweka kwenye wallpaper, unajiweka mwenyewe bro? Ama simu ni yako? Simu ikiwa yako lazima ujiweke mwenyewe, sio?
Azi hapana.
Hapa mbona bro kuna, hebu ngoja. Victor 7 Purity. Huyo Purity ni yule ambaye nilipata kwenye simu yako pia.
Mm.
Oh. Nan.
Hmm? Okay.
Unamjua?
Okay, huyu si dem, hata ukicall unaweza pata si dem, ni chali.
Ni boy.
Hata unaweza call confirm.
Anasemaje?
Hmm?
Okay, tuangalie kwenye messages. So mnaongea naye sana nani? Hey.
Hapana, hata si nani. As in, kuna mtu nilikuwa nimesaidia simu. Maybe sasa hata hiyo nani yenye unaona, hata si ati ni mtu najua. Maybe unaweza, hata sijui ni nani, but unaweza mcall to confirm ka ni dem ama ni chali, unaona.
Sasa nani ulimsaidia simu akamsave nani?
Kuna jamaa anakaa hapo kwa plot penye huwa anakaa, yeye ndiye alikuwa na simu.
Oh. Hivi ni kweli Mamilo?
Mm.
Eh? Ah, sitaki useme kama hujaridhika, sawa? Eh?
Ni kweli.
Uko sawa na ile?
Mm.
Kaa anashuku, nimekupea ruhusa ya kucall hiyo namba.
Unamjua huyo nani? Sasa hebu tuangalie kwenye tuangalie kwenda namba mingi hujasave bro, ama kwa sababu ya kazi yako.
Si joke. Ndio maana nakwambia ukipata namba yenye nimesave hapa ni yangu.
Oh.
Lakini sasa najaribu kusema mtu akiweka line, si unaona namba zinabaki hapo ndani.
Oh, yeah.
Sasa ukipata yenye imesave, yenye umesave, hiyo ni yangu.
Mkisii, unasema mtu Mkisii. Mwingine wamsave Mluya bro. Kwani Mkisii na Mluya una Waluya wengi? Rajani ni nani?
Hiyo ni namba yangu.
Mluya. Mluya na Mkisii mnaongea nao sana. Unajua Mamilo?
Labda ni mabeshte wake.
Imagine kusema ukweli bila kuogopa Mungu. Hiyo Mluya na Mkisii na nani siwajui.
Ai, lakini sina mnaongea nao sana bro.
Siwajui na si jokes.
Wajui kivipi yani? Mbona sikuelewi?
Maybe najaribu kusema maybe mtu mwenye aliweka line hapo kwa simu, maybe ni watu wake.
Oh, so ni ule.
Lakini sasa nimeconfess nikisema tunaweza wa call to confirm either kaa ni dem ama ni chali. Juu sijui hata kaa ni dem ama chali, unaona?
Sasa nani okay, huwa anapatia nani simu yako?
Kuna boy alikuwa hapo anaishi kwa hiyo plot, yeye ndiye alikuwa na simu.
Kutoka lini?
As in nikirudi huko anaweza kuja kuniomba jioni.
Okay, is watu. Okay, so what you'll do? Hebu tuingie WhatsApp. WhatsApp, uko WhatsApp?
Niko kwa WhatsApp.
Nataka sasa udanganye vizuri venye ulikuwa unadanganya.
Haina shida.
Unajua kwenye okay, kwanza tuanze kwenye messages. Tuanze hapo kwenye Safaricom sawa, utawa call. Imekubali replacement, imekataa pin, itakuwaje? Call customer care. Wa, nimekataa kwenda kesho home. Nini hiyo? Nimekata kwenda chuo. Sielewi.
Okay, huyu kuna mtu ni jirani alikuwa anadai replacement. Sasa venye alikuwa anadai replacement, hadi alinitumia namba na pin nimreplace.
Oh.
But sasa anasema kuna pesa kwa hiyo line na anadai kwenda home. Sasa venye anadai kwenda home na imekataa, nikamwambia sasa hapo ni kucall customer care.
Oh.
Juu sasa replacement haiwezi fanyika.
Oh, sawa bro. Babe ni wewe?
Mm.
Eish. Mapenzi yanataradadi, mapenzi yana run dunia. Hebu sasa tunae kwenye WhatsApp. WhatsApp iko hii hapa. Hebu tufungue tuangalie tuone.
Mbona shtuka shtuka bro?
Kuna
Mbona unapenda kushtuka shtuka?
baridi tu.
Sasa nini? Hii ni nini?
Huyu ni boy.
Ni ball?
Mm.
Kama ni ball tuendelee kwenda hospital. Hizi ni messages zingine za hospital bills, memes updates, YouTube. Mbona hujasave namba mingi huyu mwenye hebu rudi nyuma. Amekutext I ni nani?
Hmm?
Ni boy bado.
Huyu ni chali.
Mbona mnakuwa kama nyote mmedelete vitu bana?
Ku?
Simu safi. Alright, you don't need. Hii nini? Oh, ni wale watu wa online business.
Hii ni watu wa nini? Eh.
Kimoja. Huyu ni dem. Ja, oya, ni nani?
Huyu ni chali.
Si dem.
Oh. Ni vile nimeona Jack. Tuko shule. Mambo. Huyu ni nani bro? Oya sasa.
Endeleza tu tani.
Yes. Umelost sana eh. Dunia ako aje? Ako fine. Okay, cool. Kama na hii kuko sawa. Mi nasoma bado. We kaa uko tutakuja yetu ikifika. Okay, fine. Oh, sasa huyo ni nani?
Sasa huyo ni as in sister wa mamangu mwingine, wa babangu mwingine, but sasa huyo Tony mwenye nimesema ndio chali yake.
Oh.
Eh, sawa wako shule na nilikuwa nadai kaa wanaweza fika.
Oh.
Eh.
Yaani sioni kitu ambacho kina Sheila huyo ni nani? Sheila Best. Rudi nyuma kidogo. Sheila Best. Hi, unadu? Hi. Mbona ulikuwa na force issues bro?
Hmm?
Mbona ulikuwa na force issues bro?
Na si ati ni dem, ati nakatia.
Si Sheila Best.
Hmm?
Lakini sasa hajarespond, lakini sasa una force issues kwa nini?
Eh, hajarespond. Ah, si venye tu naweza sema sijasema kitu mbaya anyway.
Sasa maybe ulikuwa unangoja aseme kitu alafu umuingilie kabisa.
Ah, hapana, hapana. Si ni kusema tu haya hai tu.
Mbona hakurespond?
Hmm?
Mbona hakukutumia back mail?
Sasa hapo ndo sijui.
Ama ulikuwa na force issues?
Sasa na sasa ningeendelea. Mbona sikuendelea?
Si unaona bado uliendelea. Hi, unadu?
Ah ah. Si hiyo tu sasa.
Okay, ulimtext August the 12th. Hi, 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 unadu?
Hmm.
August 14th ukamwambia hi sababu alikimya sana.
Lakini si kitu mbaya.
Mamilo, hivi ni kweli?
Tuendelee tu.
Unajua, you need to be very serious ukiangalia.
But sasa walai huyo si demu wangu.
Lakini bado sijaona kama
Si as in si demu but nakatia.
Sasa Quinta Shem, rudi nyuma.
Wewe unamjua.
Quinta. Oh, unamjua?
Mm.
Kama unamjua haina haja ya kuangalia. Julia. Unamtumia nini hizi?
Sasa huyu kuna mawimbo alikuwa anadai nikamtumia kwa WhatsApp. Unaweza sikiliza mawimbo zenye alikuwa anadai.
Hii ni nyimbo ya kanisa? Eh, bro, mazee unapenda Mungu. Basi sasa tatizo ni hizi. I miss the moments and whatever. Ngoja kwanza.
Hata hii iko hapa ndani alijitumia, iko hapa ndani.
Unamjua? Anajitumia wapi akiwa wapi?
Hata mimi hizi nilitumiwa.
Oh, zote hizo bila kuomba.
Hizi mbili niko nazo. Si ndio?
So ulitumiwa bila kuomba.
Hata in fact yeye ndiye alikuwa ananitumia.
Sasa si wewe ndo unamtumia, umemtumia hapa bro.
Ah ah. As in, sasa huyu hata si ati ni dem, ni bibi ya mtu. Ni na huyo mwenye bibi yake ni nini beshte yangu ana as in. Sasa venye alitaka hiyo wimbo kutuma akajitumia, na kuna dem mwenye wanakaa na yeye. Sasa yeye alikuwa anataka hizi zingine.
Oh.
Sasa nikasema tu wacha tu ni eh?
Sasa alijuaje uko nazo? Alijuaje uko nazo?
As in wao wanakaa na yeye, wao wanakaa na yeye.
Sikuelewi. Alijuaje uko nazo hizi?
Huyo dem wao wanakaa na huyo mwenye nasema. Sasa venye aliangalia kwa nini akasema nimtumie hiyo wimbo na akaenda kwa mavideos ndiye akapata hiyo nini.
Oh. Oh. Mamilo si unaona amekuwa confused hapo na ningeomba sana uelewe sababu gani amesema alijitumiaga. Huyo mtu namjua Julia.
Kujitumia
Si ulisema amejitumia hizi nyimbo.
si ndio?
Hivi ni kweli Mamilo?
Uko confuse aje? Unajua pia mimi sijakuelewa hapo.
Convinced, yani at least ameelewa kitu ambacho umejaribu kumuelezea.
Ah ah, as in si ati alikuwa dem mwenye nilikuwa natumia ati oh hiyo nakupesa. Hapana.
Okay.
Ni venye tu alikuwa anataka kujitumia hiyo wimbo na akapata na hizo nini akajitumia pia.
Oh, sawa sawa. Okay, sawa. Mimi naona hakuna kitu kibaya. Kumbe nyinyi mna Safaricom hizo unanishow hai. Hizo ni za ku Safaricom. Mnafanya kazi ya Safaricom?
Mm.
Yaani sioni kitu ambacho kina makosa hapa. Unahisi kuwa kuna kitu ambacho ni kibaya?
Mm. Hakuna.
Nyi kweli mko na nyinyi ni wapenzi wa Nyamwezi, watu wa bad. Anyway, mazee nimeshukuru sana sababu nyinyi mko very loyal na please endelea kuwa very loyal hivyo hivyo, sawa? Unajua mapenzi ambayo ni real ni kitu ambacho kizuri sana unajua. So acha nipige kifulani hapa. Mazee, unajua leo nimekuwa kita fulani ambapo hii ni nini inanisumbua sana. Leo nimekuwa kita fulani ambapo yani watu wote leo ni kama wako very loyal mazee. Unajua nimepata shughuli fulani ambaye huyo mshikaji ambaye kumbe amemtia mimba though, lakini ni sawa tu anyway. So nyuma ya kamera ni mtu mbadi, mtu mnyama kabisa. Nikizungumzia mtu mnyama jua ni Johncena Silver TV mazee. Anyway, pull up. Please don't forget to subscribe to his YouTube channel mazee. Na nyuma ya kamera ni mtu mbadi nilivyosema, mtu mbadi Johncena Silver TV.